Mapenzi ni majani, huota popote na kustawi sehemu yoyote ile. Lakini pia kwa wakati mwingine wataalamu wa mambo wanatuambia kwamba mapenzi ni upofu, huwezi kuona chochote, wakati mwingine huwezi kusikia chochote pia. Yaani mapenzi ni ulemavu. Na hiyo kama ikitokea umependa na ukapendwa ama mkapendana. Lakini pia kuna wakati mapenzi yanageuka mwiba, kama ulipopenda hapapendeki, uliyempenda anampenda mwingine. Hiyo baba inauma sana, tena sana tu. Lakini leo sitaki kuzungumzia maumivu ya mapenzi. Leo nataka kuzungumzia mapenzi ambayo yatakufunza kitu, yatakufanya ujue mambo mengi kweli kweli na kujua kwamba wewe kwenye maisha yako unaigiza na wala hauna upendo kama upendo tutakaouona leo kwa watu hawa. Hii ni moja kati ya story ama ni kisa kinachowahusisha watu wawili ambao waliamua kupendana sana, na kupendana kwao kulikuwa kuna changamoto kweli kweli. Kijana mdogo mwenye umri wa miaka 19 aliamua kumpenda mwanamke mjane mwenye umri wa miaka 29. Hapo ndipo kimbembe kilipoanza kwenye jamii. Jamii wala haikulikubali jambo hilo, jamii ililikataa kata kata. Sasa unafikiri nini kitatokea? Nini kingefanyika ikiwa wawili hawa wameamua kupendana kweli kweli? Ni kisa ambacho nina imani leo kitakufunza, kitaufungua ukurasa mpya wa mapenzi moyoni mwako. Kisa hichi kilitokea nchini Japani, kinamhusisha mtu mmoja aliyekuwa akiitwa jina la Lu, lakini pia mwanamke mwingine alikuwa akifahamika kwa jina la Su. Hawa ni watu ambao walipendana sana. Mwanaume alikuwa na umri wa miaka 19 kipindi hicho anapompenda Su, na Su alikuwa na umri wa miaka 29. Kwa bahati mbaya, mwanamke aliyependwa alikuwa tayari kwenye ndoa na mumewe alishafariki muda mrefu, hivyo mwanamke huyu akawa ni mjane. Lakini kwa kijana jambo hili kwake halikuwa ni shida, kwa sababu tayari mapenzi yameota na yamemelea popote. Alimpenda hivyo hivyo licha ya kuwa mjane, lakini jamii yao haikuridhia jambo hili. Watu hawakutaka na wala hawakupenda kuona kijana mdogo ameamua kumpenda mwanamke mjane. Hivyo jamii ikawa bizi kuwasimanga na kuwasema mtaani. Hawapendezwi kuona kijana anampenda mwanamke aliyemzidi umri, na si kumzidi umri pekee, bali mwanamke huyu ni mjane. Kutokana na wawili hawa walionyesha kupendana sana na hawakuwa tayari kuachana kwa sababu ya maneno ya watu, watu wanaongea sana. Hivyo wakaamua kwamba waondoke kijijini, wakimbie kabisa, waende mbali, labda huko watafurahi na kuenjoy mapenzi yao na mwisho wa siku kuoana, na wakaona itakuwa ni bora zaidi kuiridhisha mioyo yao. Wakaondoka wakakimbia kijijini, lakini hawakwenda sehemu nyingine yoyote ya makazi, bali walikimbilia milimani. Walikimbilia kwenye milima ambayo iko karibu kabisa na kijiji chao, na milima hiyo ni mirefu kweli kweli. Walipofika huko wakaanzisha maisha ya kuishi mlimani. Kulikuwa kuna moja kati ya pango ambalo wakaona litawafaa kuanzisha maisha. Maisha yakaanza. Maisha yalianza, hawakuwa na chochote, hawakuwa na kitu, hawakuwa na cha kujifunika, hawakuwa na chakula, hakukuwa na taa, kulikuwa ni giza ndani ya pango hilo juu ya mlima. Wakasema kwa sababu tumependana, tutaishi kadri ya Mungu ambavyo itampendeza. Maisha yakaanza. Kiukweli maisha ya watu hawa yalikuwa ni maisha yenye furaha baina yao, ikiwa kwa mtazamo ni watu ambao walionekana wakiishi maisha ya shida sana, lakini mioyo yao ilionekana kuridhia kabisa maisha hayo, kwa sababu kuishi kwa binadamu kwenye jamii pale kijijini kuna mambo mengi, changamoto nyingi ambazo ziliwanyima uhuru wawili hawa kuonyesha upendo wao hadharani. Kiukweli maisha yao yaliendelea. Mwanaume huyu aliamua kutengeneza moja kati ya taa ya kutumia mafuta itakayokuwa ikiwasaidia kupata mwanga kidogo usiku. Waliishi kwa kula mizizi, waliishi kwa kula majani na matunda mbalimbali ambayo yalikuwa hayana sumu kwa binadamu. Waliishi huko, lakini ilifika kipindi mwanaume akawa anatoka juu mlimani kwenye mapango na kuingia polini kwenda kutafuta chakula, kuwinda, ili mradi tu mkewe ama wote wawili wasife njaa, waendelee kuishi ili mradi kudumisha mapenzi yao. Huwezi kuamini, wawili hawa waliishi kwa nusu karne, waliishi kwa miaka 50. Najua utashangaa sana, utajiuliza kweli kweli, huko mapangoni waliishije? Kwa nini waliamua kuishi mapangoni kwa miaka 50? Niamini mimi, hichi ni kisa cha kweli kilichotokea nchini Japani.
Lakini kipindi chote cha kuishi kwao, mwanaume huyu alijaribu kutengeneza ngazi fulani ambazo wakati fulani zingemsaidia mke wake kushuka na kupanda mlimani, na ngazi hizo zilitengenezwa zaidi ya ngazi 6,000. Na mzee huyu Mr. Lu alitengeneza ngazi kwa kutumia mikono yake, lakini ni ngazi fulani ambazo zilionekana ni za kuvutia na kupendeza, na alifanya hivyo kwa ajili ya kumfurahisha mkewe asipate shida kushuka na kupanda mlimani kuingia kwenye makazi yao ambayo waliyaamini yatawafaa kweli kweli. Sasa maisha yao yalienda sana, lakini ilipokuja kufika mwaka 2001, hapo ndipo walipogundulika kwamba kuna watu wanaishi milimani, kuna watu wanaishi kwenye pango, na bibi na babu ni watu ambao wanaonyesha ni wapenzi, ni watu ambao wanaonyesha wakipendana sana, kwa sababu umri wao umeenda sasa. Na hiyo iligundulika na watalii fulani, ambapo walipokuwa wakipanda milima na wakifanya utalii wao, wakaona wazee hawa. Ni jambo ambalo liliwavutia na liliwashangaza kweli kweli. Waliposimuliwa kisa chao, ni kisa ambacho kilienda kutapakaa kijijini kote kwamba kuna watu wawili wanaishi mapangoni na ni watu ambao wanaonyesha wanapendana sana. Kumbukumbu zikawarejea watu wengi kwamba hawa ndio vijana ambao walikimbia kipindi cha nyuma miaka mingi iliyopita, waliogopa kuvunjwa mapenzi yao kwa sababu walishikamana na walikubali kufa na kuzikana. Hapo ndipo watu walipoanza kujua kwamba wanandoa hawa ambao kwa sasa ni wazee wanaishi mapangoni na wanaonekana kupendana sana. Wakaanza kutembelewa na watu tofauti tofauti kuja kushuhudia kile kikubwa ambacho wanasimuliwa. Kiukweli watu walipendezwa, watu walifurahishwa na kuona msimamo wa watu hawa tangu vijana hadi leo ni wazee, bado wameshikamana, hawakuwa tayari kulivunja penzi lao. Waliletewa zawadi mbalimbali, vyakula tofauti tofauti kutoka kwenye makazi ya watu na nguo kadha wa kadha. Kwa kifupi, watu hawa wakaonekana ni kivutio kikubwa cha watu. Kila siku wageni mbalimbali waliotembelea. Lakini ikumbuke kwamba mwanaume alikuwa ana umri mdogo kuliko mwanamke, walikuwa wamepishana miaka 10. Kuna siku moja stori ilibadilika ya mapenzi ya watu hawa. Kuna siku moja stori ilibadilika inayowahusisha wapenzi hawa. Mwanaume kama kawaida yake alipokuwa akitoka milimani mapangoni aende kwenye mishemishe zake, anaposhuka kwenye ngazi, bahati mbaya Mr. Su akateleza kwenye ngazi, akaanguka, akaumia vibaya. Hapo ndipo stori ilibadilika. Hapo ndipo mwiba ulipoingia kwa wanandoa hawa. Akajikongoja hadi juu kwa mkewe. Alipofika kwa mkewe akaangukia mikononi mwa mkewe. Hapo ndipo alipopoteza maisha. Huwezi kuamini. Stori ya wapenzi hawa inafika mwisho. Kwa mara nyingine, Mrs. Su anakuwa mjane tena, kwamba mume wake wa kwanza alifariki akiwa bado kijana. Sasa amekuwa mzee, anafariki mume wa pili. Ilimuuma sana. Lakini kuna maneno ambayo mwanamke huyu alianza kuyasema takribani wiki nzima. Alisema kwamba mume wangu, kipindi cha uhai wako uliniahidi kwamba utanitunza na kunilea hadi kifo changu. Sasa leo wewe ndio umekufa. Hivi ni nani atakayenilea na kunitunza? Hili ni swali ambalo bibi huyu alikuwa akimuuliza marehemu kila siku, takribani wiki mbili alikuwa akiirudia sana, uliniahidi utanitunza na kunilea hadi kifo changu, lakini leo wewe ndiye umekufa. Hakika ni taarifa ambazo ziliwasikitisha watu wengi, ziliwagusa watu wengi pale kijijini. Na hapo ndipo serikali ilipochukua jukumu la kumtoa bibi yule mapangoni milimani na kumleta kwenye makazi ya watu, kwa sababu kulikuwa hakuna ulazima tena wa bibi huyu kuendelea kuishi mapangoni peke yake, kwa sababu mtu aliyempenda, waliyependana na aliyemfanya aishi mapangoni ameshapoteza maisha. Na serikali ikaamua kwamba kulifanya eneo lile kwamba kuwa ni sehemu ya makumbusho ama ni moja kati ya sehemu ambayo itakuwa ikitembelewa na watalii. Hadi hivi leo ambavyo mimi nakuletea kisa hichi, ukienda nchini Japani utakutana na kisa hichi, utakutana na stori hii ambayo inazungumzia wawili hawa waliopendana sana na walioishi mapangoni. Na kama ukitaka kuyatembelea mapango hayo, yapo yanaruhusiwa kisheria na kuna taratibu ambazo zimewekwa ili uweze kuyaona makazi ya wanandoa hawa waliopendana kweli kweli. Lakini leo swali linakuja kwako, hivi ungewezaje? Msimamo wako ukoje kwenye Wako. Na wewe ungefanya hivi kama ambavyo wamefanya wazee hawa, ama ungekataliwa kumwoa mwanamke aliyekuzidi umri, ungeachana naye na ungewasikiliza walimwengu na ndugu zako, au ungeng'ang'ana, ungeshikamana? Na vipi mtaani tumeona mahusiano ya watu wangapi yamevunjika kwa sababu ya maneno ya watu, kwa sababu ya ndugu kutokuridhia wawili hawa kuwa kitu kimoja? Basi nitafurahi kuiona komenti yako hapo chini. Tutaka kuona kile ulichokiwaza na kile ulichojifunza kupitia kisa hichi kikubwa. Tukutane kwenye video inayofuata. Inawezekana pia nitakuwa na kisa kingine kizuri tu ambacho kinaweza kikakufunza na kuiweka sawa akili yako. Asante. Hii